Muda wote, si unajua bado nipo sana, si unajua nyinyi tulieni, zimeni ngoma, si unajua hii kesi ya mjumbe machiziboti wangu, kwa zimeni ngoma, muda bado, muda ukifika mbona tunakisanua, kila mtu anakubali. Yeah.
Watu wengi wanaamini ndoa inafunga vijana wasifanye mambo mengi. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wako
Ndoa inafunga, lakini inategemea. Yaani ndoa inafunga kwenye vipengele vyake. Kama kwa sababu unajua wasanii tuna changamoto. Unaweza kumpata mwanamke ambaye haelewi changamoto zake. Si unajua zile. Kwa hiyo changamoto hapo zinakuja kwamba yeye haelewi afu unaelewa. Kwa hiyo changamoto zinakuja kuanzia hapo. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Pengine kwenye hili ambalo amelifanya Ringo siku hii ya leo, kwa upande wako nini ambacho unajifunza kwenye mindset? Maana tunajua kila kinachotokea kwa washikaji, marafiki, tunajifunza kitu. Hiki kimemfanya Nagwa ajifunze kitu gani?
Cha kwanza niseme hata vitabu vya dini vinasema lazima tuingie kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo niseme kwangu nimejifunza sababu mimi ni brother yangu na amenitangulia. Kwa hiyo pia amenifundisha kitu kama brother yangu, kama ni mtu ambaye namheshimu kwenye industry. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yeah.
Lakini Ringo amekaa muda sana kuoa, miaka 7 ndio amekuja kuoa, huu wa 8 ujue.
Yeah.
Pengine na Nagwa naye tusitegemee kumuona kwa haraka haraka.
Wewe ukiangalia mimi kwa akili zako za akili mbili kabisa, unajua kabisa ngoma Nagwa inaweza kuchukua jiko kuanzia muda gani?
Mimi miaka 8, 9, 10 nakupa. Sababu wewe damu yangu nakujua.
Basi karibu unazima ngoma. Yeah, unazima ngoma hivyo iko hivyo, yani muda wote tunaweza tukasanua.
Ha?
Yeah.
Maana sio kwa haraka haraka, ni lazima ujipange.
Kuoa ni kujipanga, kuoa ni Mungu akibariki. Unajua kuna watu wanatamani kuoa lakini Mungu bado hajabariki. Si unajua eh? Yes, kwa hiyo sisi ni wakati wetu, muda ukifika sisi kuoa basi tutaoa kiuni ya.
Pengine natamani ulidadavua hili kidogo. Nakumbuka leo wakati tumeenda kwenye harusi mchana kanisani, kulikuwa kuna maneno yanaongeleka, mara bibi harusi amegoma kuolewa, mara ungesikia bibi harusi amegoma kuolewa. Kwako ingejenga picha gani? Kwamba Ringo kamlazimisha yule dada amuoe ama?
Kujenga picha ya kumteka, kumtia begani kwenda naye geto, shughuli ingeisha, saluti salala. Kwa muda wote, si unajua bado nipo sana, si unajua nyinyi tulieni, zimeni ngoma, si unajua hii kesi ya mjumbe machiziboti wangu, kwa zimeni ngoma, muda bado, muda ukifika mbona tunakisanua, kila mtu anakubali. Yeah.
Watu wengi wanaamini ndoa inafunga vijana wasifanye mambo mengi. Wewe ni miongoni mwa vijana ambao wanaogopa kuingia kwenye ndoa kwa sababu wako
Ndoa inafunga, lakini inategemea. Yaani ndoa inafunga kwenye vipengele vyake. Kama kwa sababu unajua wasanii tuna changamoto. Unaweza kumpata mwanamke ambaye haelewi changamoto zake. Si unajua zile. Kwa hiyo changamoto hapo zinakuja kwamba yeye haelewi afu unaelewa. Kwa hiyo changamoto zinakuja kuanzia hapo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Pengine kwenye hili ambalo amelifanya Ringo siku hii ya leo, kwa upande wako nini ambacho unajifunza kwenye mindset? Maana tunajua kila kinachotokea kwa washikaji, marafiki, tunajifunza kitu. Hiki kimemfanya Nagwa ajifunze kitu gani?
Cha kwanza niseme hata vitabu vya dini vinasema lazima tuingie kwenye ndoa, si ndio? Kwa hiyo niseme kwangu nimejifunza sababu mimi ni brother yangu na amenitangulia. Kwa hiyo pia amenifundisha kitu kama brother yangu, kama ni mtu ambaye namheshimu kwenye industry. Kwa hiyo nimejifunza kitu kikubwa sana. Yeah.
Lakini Ringo amekaa muda sana kuoa, miaka 7 ndio amekuja kuoa, huu wa 8 ujue.
Yeah.
Pengine na Nagwa naye tusitegemee kumuona kwa haraka haraka.
Wewe ukiangalia mimi kwa akili zako za akili mbili kabisa, unajua kabisa ngoma Nagwa inaweza kuchukua jiko kuanzia muda gani?
Mimi miaka 8, 9, 10 nakupa. Sababu wewe damu yangu nakujua.
Basi karibu unazima ngoma. Yeah, unazima ngoma hivyo iko hivyo, yani muda wote tunaweza tukasanua.
Ha?
Yeah.
Maana sio kwa haraka haraka, ni lazima ujipange.
Kuoa ni kujipanga, kuoa ni Mungu akibariki. Unajua kuna watu wanatamani kuoa lakini Mungu bado hajabariki. Si unajua eh? Yes, kwa hiyo sisi ni wakati wetu, muda ukifika sisi kuoa basi tutaoa kiuni ya.
Pengine natamani ulidadavua hili kidogo. Nakumbuka leo wakati tumeenda kwenye harusi mchana kanisani, kulikuwa kuna maneno yanaongeleka, mara bibi harusi amegoma kuolewa, mara ungesikia bibi harusi amegoma kuolewa. Kwako ingejenga picha gani? Kwamba Ringo kamlazimisha yule dada amuoe ama?
Kujenga picha ya kumteka, kumtia begani kwenda naye geto, shughuli ingeisha, saluti salala.